Hii ni Disemba 3 mwaka 2019, mwaka unayoyoma na kazi nyingi za muziki zimeshafanyika, na leo tukaamua tuje Mbweni jijini Dar es Salaam tumtembelee Mbosso. Wiki moja kama siku tatu zilizopita ameachia Ate, ngoma fulani hivi ambayo inatamba sana mitandaoni na inafanya vizuri sana, mapokezi yamekuwa vizuri, lakini video bado. Na leo tukaona tumtembelee tupige story mawili matatu kuhusiana na muziki wake na mengi ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya mwaka 2019. Mbosso, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Mbweni kunasemaje? Tunaona upepo fulani hivi.
Yeah. Ndio sehemu zetu bwana, vijana tunapenda kidogo tukipata muda wa kupata nafasi za kurefresh, tunakitulia zetu kidogo, tunapata upepo. Ndio maana tumekaa mazingira kama haya. Najua safari imewachosha
kiasi chake, kwa sababu tulishazoea Sinza hapa na hapa.
E, najua nilichap kwa haraka leo, lakini nimekutana na safari ndefu kidogo. Sio mbaya, mara moja moja tukiwa tunapata nafasi ya kutembeleana hivi inakuwa vizuri pia.
Okay. Tutaka tuanzie kwanza kwenye Ate, turudi kwanza kwenye project yako ambayo ni latest sasa hivi. Project fulani hivi amazing, lakini kwenye ufundi wako Amazing.
fulani? Yeah, okay.
Lakini kuna ufundi ndani yake wa maneno ya mahaba ambao umeyazungumza ndani yake. Kwa ufupi tu, ufundi huu unakuaga unatumiaga muda gani kuandaa mashairi ya namna hiyo?
Mimi naweza kusema ni mmoja wa wasanii ambaye anatumia muda mwingi sana kuandika nyimbo yangu moja. Na hakiki vizuri maneno yangu hususan kwa wateja wangu, kwa sababu mimi wateja wangu na mashabiki wangu wanaopenda mziki wangu, sehemu kubwa ya mziki wangu wanapenda uandishi wangu, mashairi yangu, Kiswahili changu nachokitumia. Kiswahili fulani kipo, lakini mtu tegemei kama kinatumika kwenye mziki. Mimi naandika sana vitu ambavyo wengi wao hawavifikirii, maneno fulani yapo deep sana. Kwa natumia muda mwingi sana kufikiria maneno ya kuyatumia, melodies, kuhakikisha ninachokipeleka mteja wangu akipokee kwa mikono miwili, hata kama atatoa mapungufu yawe machache, sio eti mapungufu mengi mazuri madogo. Yaani mazuri yawe mengi hata kama madogo, mapungufu yawe machache, kwa sababu mimi binadamu siwezi kufanya 100% nikapatia.
Sasa hivi unajiamini kiasi gani tofauti na ile siku ya kwanza unakuja WCB, unakuja kuonyesha kwamba sasa hivi yani kuna ile confidence ambayo sasa hivi unajiamini kiasi gani?
Sasa hivi najiamini kweli, nikisema kujiamini sasa hivi nina nguvu ya kujiamini, japokuwa mashabiki hawako hivyo, muda wote wanaweza kukubadilikia. Wananifanya nijiamini mashabiki. Kwa nini wanafanya nijiamini? Wamepokea mziki wangu na imenitengenezea mazingira kuona kumbe tayari nina kijiji changu, nina fan base yangu. Najua moja ya wasanii ambao naweza nikasema nimepata bahati ya kuona mashabiki wangu. Hata brother zangu Diamond alishawahi kuniambia, hata viongozi wananiambia, waambia Mbosso, unajua umepata bahati ya kupata mashabiki wanaokupenda wewe, yani wanaupenda tu mziki wako. Yani wanaupenda tu. Kuna watu fulani wa age ya juu, wa katikati hapa, watoto watoto. Yani mimi nimecheza kote kote. Kwamba kuna watu tu wao wapo wanapenda mziki wa Mbosso. Inaweza ukafanya chochote lakini wao wanaupenda mziki wa Mbosso. Kwa hiyo iko kinanitia nguvu na kujiamini zaidi, lakini kinanitia hamasa kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili nisije kuwa disappoint. Kwa sababu moja ya kauli yao kubwa kwamba Mbosso hajawahi kutu disappoint. Mimi nasoma sana comments. Nasoma sana comments YouTube nikitoa nyimbo, Instagram. Kwa naona comments zangu kwenye Ate kwamba bado tunafurahia na wewe bado hujatu disappoint. Kwa ninachopigania nisije kuwa disappoint. Yeah.
Wewe hofu sasa hivi hakuna tena, uko free.
Hofu ipo my brother. Hofu ipo. Hakuna maisha ambayo anakosa hofu. Hofu ipo.
Tafsiri ambayo iko nje kwamba msanii akiingia WCB ndo ametusua.
Hapana. Mwanadamu, hakuna mwanadamu kwamba ameishi kwa hofu. Yaani hofu ipo, kila mwanadamu anaishi kwa hofu. Kwa sababu mziki ulivyo unaenda mbele na unarudi nyuma. Wapo walikuwa wanafanya vizuri wamerudi nyuma, wapo ambao walikuwa wafanya vizuri wameenda mbele. Ndio mziki upo hivyo. Kwa hiyo usipoishi kwenye misingi ya hofu, maana yake hutahofia kuwa disappoint mashabiki wako. Ili uweze kufanya vizuri lazima uogope, sije nikawatibua.
Una ngoma kadhaa lakini Hodari nahisi ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana ama
sana. Moja ya wimbo wangu mkubwa sana Hodari.
Hata YouTube kule umetema kweli.
Ina almost milioni 20 na kitu. Inaondokea huko sasa hivi.
By the way, hiyo ni indicator kwamba uko vizuri.
Namshukuru Mungu. Mnanifanya niwe vizuri kwa sababu hata nyinyi watu wa media pia mnachangia. Yeah.
Kwa nje kama nilivyorudia swali langu la awali kwamba taswira ya WCB, mtu akiwa nje akisema mtu akienda WCB ndo ametusua. Na iko hivyo, yani watu wanaamini hivyo. Ugumu uko na, yani pressure iko kiasi gani ukiwa ndani ya WCB kuprove?
Ukiwa WCB Wasafi una advantage kubwa ya kufanya vizuri. Lakini pia Usipoweza kupambana, kuna baadhi ya vitu unaweza ukahisi kama haviko sawa kwa upande wako. Nilipewa hiyo kipindi mapema sana naingia pale. Akaambia mdogo wangu, sehemu ulioingia hii sio size yako yani. Yaani iko juu sana alafu uko chini sana.
Nani alikwambia hivyo?
Aliniambia bosi wangu bwana Diamond. Na viongozi pale nikaisha chini na kuniambia. Kwa hiyo kitacho kufanya wewe kuweza kukimbia kwa speed kwa level na wenzako wengine ni juhudi zako kwenye kazi yako. Hakikisha unachokifanya kiende moja kwa moja kwa mashabiki na wakipokea kwa mikono miwili. Kwa nilichokuwa nakipambania mimi kutengeneza wimbo ambao ukisikiliza wewe upende tu, wewe mwenyewe kwa mapenzi yako upende. Ipigwe isipigwe, usikie usisikie, kwamba ukibahatika hata kukutana nayo kusikia siku moja upende, useme bwana nimesikia nyimbo moja ile nataka nisikie tena. Ndio nilichokuwa napigana kwenye Watakubali, Nimekuzoea, picha yake, Alele, Shida, mpaka tunakuja kupata Nadekezwa, Ni Pepe, Hodari, Maajabu, sijui Utamu, Shilingi, mpaka leo tupo kwenye hata, yani magoma yametoka yote hayo. Tulikuwa tunapigana kwamba kinachotoka watu wakipokee, na kweli wamepokea. Hiyo nashukuru Mungu sana sana sana. Ila usikae kuamini kwamba ukienda WCB umemaliza. WCB moja ya ofisi ambazo ngumu sana bro. Ni ngumu mno. Kwanza watu wako speed. Watu wako speed, ukidelay umeachwa. Watu wako speed. Ndio maana natumia muda mwingi pia kufikiria career yangu, kufikiria maisha yangu ya muziki. Kufikiria nini wanahitaji mashabiki zangu niwapatie ili nisitoke kwenye reli.
Okay. Nirudi kwa Diamond kama ndo kiongozi pale, CEO, anaongoza njia zenu pale na vitu vingi anafungua yeye. Hivi karibuni alikuwa na show Sierra Leone na amefanya vitu vikubwa sana kule, Wengi wamempongeza, lakini kuna ambao pia wanaamini kilichotokea kule, sababu kila mtu ana mtazamo wake na ni ngumu kiasi gani kushindana na Diamond ama kuwa kama Diamond?
Sana. Sana. Kwanza uwe upo, yani cha kwanza kabla ya yote, uwe ushafikisha miaka 10 kwenye game.
Ili ushindane na Diamond.
Sio kushindana.
Ili uwe kama Diamond.
Ili uwe kama Diamond. Uweze kufikisha miaka 10 kwenye huu mziki. Lakini wengi wapo waliofikisha zaidi ya miaka 10 kwenye mziki. Lakini kwenye kufikisha kwako miaka 10 kwenye mziki, kila mwaka hakikisha umetoa hit song zisizopungua 2 au 3. Na sio hit song tu za kwako, hata ukishirikishwa unaufanya ule wimbo ulioshirikishwa kuwa mkubwa zaidi na kuendelea kufanya vizuri. Kwa ambao tumepata nafasi ya kukua na kushuhudia mziki wa Diamond na kuusoma na kupitia yeye tumefanya mziki. Mimi nimepata nafasi hiyo, naweza nikasema. Nimemshuhudia Diamond nikiwa mdogo, nikiwa nakuwa naye anavyoendelea na mziki wake. Nimemshuhudia Diamond kama shabiki, nikaja kumshuhudia kama msanii, nikaja kumshuhudia tena kama msanii mwenzake au msanii wake. Kwenye hizo nyakati tofauti tofauti tatu, kipindi namuona kama anaanza kama msanii na mimi nikiwa kama mtoto mtaani tu shabiki. Nilikuwa naona speed yake, alikuwa na juhudi na kazi, alileta vitu vingi, alileta madensa, alileta kucheza, alileta vitu vingi, alileta mziki ambao verse ya kwanza na verse ya pili kuna vitu vinajirudia, alileta mziki fulani wa kuchezesha, alileta mziki fulani chorus yake ukisikia tu unaimba. Sijui unanielewa. Alileta mapenzi ya maumivu, mapenzi ya furaha, alileta vitu vingi yani. Akaleta branding. Msanii kukua, kuna mabodyguard, makamera, manini, picha, sijui hivyo vyote kavileta yeye. Kubali ukatae. Hata kama kuna mtu alivileta hatukuviona sisi, tumeviona kwa Diamond. Utaniambia kuna mtu mbona alivifanya? Si hatukiviona huko, sisi tumeanza kuviona kwa Diamond, mabodyguard, manani, makameramani, misafara, sijui tushazoea misafara tena. Kama mimi kipindi na Kambagala tukisikia Kingola tunaenda kujipanga barabarani, Sheikh. Tuone msafara unavotoka. Pidu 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 wa viongozi. Kama kipindi kile waheshimiwa labda wanatoka sehemu mbalimbali kwenye mikutano nini, nakipita pale unaenda kusema babani. Lakini sasa hivi misafara magari mengi tunaiona hata kwa bwana Diamond na wasanii wengi tofauti tofauti. Hiyo inamaanisha kwamba muziki wetu umekuwa umeleta maana kubwa. Jambo alilofanya Diamond Sierra Leone ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ukiwa na macho mawili alafu ukalazimisha uwe kipofu, huwezi kuliona. Una macho mawili alafu unalazimisha ujione yeye kipofu, yani kwamba uone. Kweli huwezi kuona. Ila kama una macho mawili na una akili timamu utaona alichokifanya ni kikubwa sana. Kuna muda ufikie to appreciate wawakilishi wa taifa letu ambao pindi wanapofanya vizuri. Tuonyeshe kwamba walichokifanya ni kikubwa. Diamond kafanya kitu kikubwa Sierra Leone.
Nimeona comments za watu wengine akisema hajakuwa peke yake, walikuwa wasanii wengi. Sawa, walikuwa wasanii wengi. Yeye ndo the main. Tumeona wasanii wengi walikuwepo pale. Nani kaona matukio aliokuwa anafanya Diamond yale mitaani? Mimi sijaona kwa mtoto, nimeona kwa Diamond. Kwa wengi wao, na ukiona mapokezi yanaonyesha kabisa waliomfuata pale ni Diamond. Lile ni kubwa. Ni kubwa mno. Tusitake kulazimisha ukweli uwe uongo. Haiwezi kwenda vizuri. Haiwezi kwenda vizuri.
Diamond ni namba moja kwako?
Of course. Namba moja. Ukizungumzia wasanii wa Tanzania, Diamond ni namba moja. Ukizungumzia kwa wasanii wa Afrika, kuna wasanii ambao wanafanya vizuri naye yupo katika hao. Kwa kwenye wasanii hata 10 waliotajwa wanaofanya vizuri Afrika, Diamond yupo. Ila katika Tanzania yetu, brother, Diamond namba moja. Tusitaki kufanya mambo meupe yawe meusi bwana. Diamond namba moja.
Ili ujilinganishe naye labda kupima.
Uwe ushafanya mziki zaidi ya miaka 10 au ndani ya miaka 10, na miaka 10 yote umeshatoa ma hit song na umefanya vizuri. Uwe na recording label yenye wasanii wazuri wanaofanya vizuri. Na kwenye lebo yako kuna msanii kama Rayvanny ambaye kashinda tuzo ya BET. Kuwe na msanii Mbosso, kuwe na msanii Queen Darleen, uwe na Lava Lava. Usisahau uwe na radio na TV. Nakukumbusha tena uwe na mama ambaye star anajulikana, uwe na wazaa baba wa namna hiyo, uwe na watoto mastar, uwe unazungumziwa kila siku, uwe unaweza ukafanya kitu ambacho asilimia watu 95.5 wakaamini. Diamond ana ushawishi mkubwa. Kila msanii anatamani kufikia nafasi hiyo. Kwa hiyo ukisema wewe unataka kufanana na Diamond, hakuna mtu ambaye atamani kuwa kama Diamond. Lakini ukitaka kujifananisha naye, hivyo vitu uwe navyo. Kama huna brother, fanya kwa nafasi yako. Mwenyezi Mungu kila mtu kampa fungu lake. Wewe Bwana Yasini una nafasi yako, Bwana John Sambila ana nafasi yake. Kwa harakati za Bongo na Bwana Bongo5 mna bongo bongo, lakini mna nafasi zenu.